Shemeji,
Ah, kwema shemu.
hivyo upo sawa kweli?
Ah, kivipi?
Nakuuliza upo sawa?
Ah, mimi nipo sawa. Kwani kuna shida gani? Mbona mimi niko sawa tu.
Yaani ninavyokuona uko sawa kabisa. Hivi shemu, kwani unashindwa kujiongeza? Eh? Yaani unashindwa kwenda na nyakati kwamba hujui kwamba hapa mwanamke anataka nini? Eh?
Ah, lakini wewe ni shemeji yangu, tayari ushaolewa na kakaangu. Mimi inabidi tu nikaushe niendelee na mambo yangu.
Kwani huoni ninavyopita eh? Huoni eh? Mimi na kasoro gani? Unavyotuniona na kasoro gani? Kwamba mimi sikufai eh? Hebu niangalie.
Ah, yaani wewe hauna kasoro yoyote. Shida ni ushemeji tu, ile heshima ya kakaangu. Tumezaliwa wawili kwetu, mimi na yeye, mkubwa mimi mdogo. Yeye ndiye aliniachia ziwa. Leo hii sehemu anapolala mimi eti nikalambe ziwa la hapana. Hapana kweli.
Wewe kweli kwenye vikao vya wanaume sijui huhudhuriagi ndugu yangu eh?
Acha tu anitoe kwenye.
Wakiitaka vikao vya wanaume huo unaenda, huo unajiongeza. Mambo mazuri kama hivi yanapokuja, hii ni fursa eh?
Ah, viwe tu vinanikosa hivyo vikao. Hapana, siwezi kumsaliti kakaangu, yani tumbo moja, mama mmoja, baba Ah, kwetu hatujafunzwa hivyo. Kwetu hapana.
Yaani mashemeji wengine hata wajiongezaji. Baada ya uchangamkie fursa, mashemeji wajanja wamedabukwa. Lakini yeye shemeji kaakaa tu kama lizumbukuku. Shemeji jiongeze, shemeji inabidi mtego unavyotegeka utegeke. Sababu shemeji yangu sijui shemeji wa namna gani. Ah.